Anasugua hapo.
Hakuna mambo ya kungojea.
Sasa anasimamisha watu maneno.
Simamishe. Songa tu hapo. Si twende bwana. Hapana, simama hivi. Simama, simama. Tunaelekea, twende.
Na imenyesha hapa jana.
Niko na mkutano kwa na regional na Ochieng.
Border point 17/1.
Tuko na RC kwa mpaka.
Pande hii Tanzania maandiko TZ.
Lakini mchezo inaenda hivi. Maana vile unaenda. Wale watu ambao wanaishi pande hii na pande hii tofauti zote.
The beacon. The trigonometric constraint.
Ile Moyale ni kubwa mara tatu kama ya hii. Ile pahali kuna nini?
Si chini.
Si hata wakati tulienda kule kwa msitu ile imefishwa hapo.
All the way. Yes, sir. Okay. That's good. Mko wazima? Habari ya Tanzania? Uhusiano mwema sio? Haya, sisi tunataka namna hiyo.
Hata wanachunga magari siingie.
Kwa sababu najua Wakenya wa Tanzania ni kitu moja, sio? Hatutaki ugomvi sisi. Tunaangalia mambo ya magonjwa ya COVID. Watu yetu wasipeleke ugonjwa kule, na ugonjwa usitoke pande hii kuje. Mpaka siku mambo yatakuwa mzuri basi. Tunaendelea kufanya kazi, sio?
Okay, asante.
Just look at their farms are more better than ours.
Yes, sir.
Pia. Unajua sasa kwamba Kenya imefungwa sasa
Naona.
Ruto. Chief Mbenga. Langat.
Don't originate from here.
Now, kama kuna challenge kwa border in terms of ati malori inakuwa mingi, inakuwa ni kwamba inachukua muda mrefu. Hilo sio jambo la kukasirisha mtu mpaka aanze ku make disparaging remarks about another country, another friendly country. It's not sufficient. Sisi kama regional commissioners kwa mfano huwa tunaongea. That was a very simple administrative matter. Ndugu zangu, tutafanya namna gani ili magari yasikuwe yanakaa hapa kwa muda mrefu? Kama kuna njia mbadala, mtu anajua kwamba kuna njia ambayo watu watapimwa haraka haraka na ipite, tunatafuta hiyo. But you can't say kwamba kwa sababu inapimwa na ilikuwa muda mrefu, au watu wananyanyasa watu, sasa hakuna biashara kupita. Hapana, lazima tukae chini na tuongee na tukubaliane. Because it's not about the people, it's about this virus. Watu wasiambukizane. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi ni mandugu. Hizi mpaka tunasema mpaka ya Kenya Tanzania iliwekwa na mzungu, they are very artificial boundaries. Ukikuja hapa hata Mkuria wa Kenya na Mkuria wa Tanzania iko tofauti kweli? It's not, hakuna. Hata wengine wako na familia pande kwa familia pande hii. So what we are saying ni kwamba lazima tufanye kazi pamoja. Kwa sasa ile mikakati ambayo serikali imeweka kwa mfano kuhakikisha kwamba hatuna those delays ambao watu inafanya watu wanalalamika, ni kwamba kama pale Namanga saa hizi tuna mobile lab. Yeah? Specimen inachukuliwa, inapimwa hapo na hapo, matokeo yanatoka hapo na hapo. Delay ya kupata results imepunguzwa. Sehemu zingine kama Loitoktok bado wakifika pale lazima specimen ichukuliwe, ipelekwe Nairobi, ipimwe, iregeshwe. Yeah? Ndio watu wapewe matokeo. Unapata kunakuwa na delay. So ile challenge ambayo tuko nayo, ile ambayo tutakana kuwa tunaongea kama viongozi, ni vipi tutafanya ili hii biashara ambayo tumekubaliana, hata kama tuko na ugonjwa wa COVID, lazima biashara endelee. Itafanywa kwa njia gani bila watu kuhangaika? That's the point. Hii ingine yote za just side shows ambazo hazina maana na isaidii mtu. Yeah? Na huwezi kutoa amri ati kuanzia leo pande kuna corona na pande hakuna corona. How do you do that? Haiwezekani. Yeah, how a public health issue can become a trade issue is what puzzles me, because we are dealing with a public health issue ambayo ina concern Kenya na Tanzania. Hii sio mambo ya trade between Kenya and Tanzania, hapana. So lazima watu wetu waendelee kufanya biashara, Lazima tuendelee kutafuta mali, lazima kuendelea kuimprove our living standards in both countries, and lazima as government officials on the ground, jukumu letu sio kukula mori, jukumu letu ni kuaddress problems ambazo ziko pale, kuhakikisha kwamba biashara kati ya Kenya na Tanzania inaendelea bila kuathiriwa na ugonjwa wa corona. Wale ambao wanapatikana kwamba wako positive na wako upande wa Kenya wanaregeshwa Kenya ili wapate huduma ya matibabu, maana hii ugonjwa wa corona is not a death sentence. Na kama wanapatikana wako positive na ni watu wa Tanzania kwa mfano, wanapelekwa Tanzania, maana ni jukumu ya serikali ya Tanzania kuangalia watu yao, vile ni jukumu la Kenya kuangalia watu wao. The same thing upande wa Tanzania, wakija Kenya, kabla waingie Kenya wanapimwa. Wale ambao ni wa Kenya na wamepatikana wako na virusi vya corona tunaletewa, maana ni watu wetu, hawezi kuwa mzigo kwa Tanzania. Wale ambao ni positive ni wa Tanzania wanabaki Tanzania kwenda kushughulikiwa na watu wetu, watu wao kule. Wale ambao hawana virusi wanakuja. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna kuambukizana kwa virusi. Ndiposa mnaona kwamba hata airport zimefungwa, haijaleta maneno mingi. Mpaka wetu na Uganda ulifungwa kitambo, hakuna maneno mingi. Maana tunajua kwamba tumefunga kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu adui ambaye haonekani.
Kuna kijana aliandikisha taarifa hapa jana, alipigwa mshale kwa mambo ya nyasi, na hiyo ni call sign ambaye inaweza tuelekesha mahali pabaya. Ningeomba tuchunguze kwa undani kabisa na tutatue. Kuna pia mambo ya mashamba hapa kwa commissioner, watu wako na title na wakae kwa mashamba yao, hiyo pia iwe looked into ili mambo mengine isije ikatuchanganye baadaye. Bwana commissioner, nakushukuru vile umekuja, na bwana ACC, hao wazee wa nyumba kumi, ningeomba sababu wana patrol mpakani, tafutia uniform ili waonekane, tusije wakaonekana kama ni wakora. Hiyo ni shida ingine. Unajua Watanzania wamepewa uniform, wakienda pale kujaribu kusaidiana na askari wanaonekana kama wakora. Wapewe patch ili kama wako na kazi ya emergency usiku, wakikutana na watu wa curfew wajulikana hao watu ni official. Sababu huwezi tofautisha mkora na nyumba kumi sababu ana patch ama uniform. So ni special request tu sababu tuko mpakani tuweze kuangalia.
At around 10 o'clock, our 6 truck drivers were returned back by the Republic, the authorities of Tanzania. So this one is a clear indication that in fact, whatever we are getting from the other side, the other people do not want to share common responsibility as one people who are living between Kenya and Tanzania, but sharing the same language. In fact, we are all Koreans by native. A Chacha living in Kenya is the same Chacha living in Tanzania. We cannot celebrate seeing a Mwita of Tanzania dying of coronavirus, Mwita of Tanzania celebrating, or Church of Kenya dying of coronavirus, Church of Tanzania celebrating. No, what we are doing as a people of both nations who are living along the border is to prevent the further spreading of this coronavirus. In fact, putting some sanctions to people living in different countries, our people living in Kenya not to get goods from Tanzania, or Tanzanians not getting goods from Kenya, it is not bringing good picture. If crossing the border would affect the economy of Tanzania, and more specifically those who are living along the border, Isebania border. Because like maize, we used to get maize from this side. Now you can't see any truck coming from Tanzania with such a commodity. So that means as those people are going to suffer, we are equally going to suffer.
Our presidential speech has been misinterpreted that the border is closed. So the partner state has refused the Kenyan trucks to enter into the other country. So we would like to say that the two states should sit together in the spirit of EAC so that they can harmonize the fight against COVID-19. Because currently, as things stand, it means that there is a stalemate in the international trade. And therefore, as agents, we are requesting that for the business to flow, they have to come up with policies that are joint, that are harmonized, so that the trade can continue as usual. I want to say that the presidential speech meant that the movement of people was supposed to be stopped. But it was clear that trucks carrying cargo, food, And other things should be allowed into the country. Therefore, the other country has misinterpreted that it has come to a total lockdown of the border, which of course is not the case.
Nimetoka Mombasa nikafika hapa Ijumaa upande wa Kenya. Nikaambiwa huwezi vuka kwenda Tanzania mpaka upimwe vipimo, subiri Jumanne uchukue vipimo ndio uendelee na safari. Sasa leo asubuhi nilipokuja kuchukua vipimo ikaonekana niko negative. Nikapewa barua na ofisa wa hospitali wa Port. Nikataka kuchukua gari yangu nivuke niende Tanzania, nikakatazwa. Nikaambiwa we, hiyo gari ukichukua upeleke Tanzania na hiyo barua ya Kenya ambayo umepewa kwamba uko negative, bado Tanzania pale utaenda upimwe, upelekwe karantini, ndio baadaye ukipimwa majibu yakisha kutoka ndio uchukue gari uende. Na mimi nimeogopa, nikaona kwamba hii barua yangu ninayo ya negative upande wa Kenya, nikienda pale waone mimi ni Mkenya, wanaweza kunipeleka karantini, wakati tunangojea majibu waniwekee positive. Sasa nikaogopa, mimi narudi nyumbani, nimeacha gari upande wa Kenya, wasungumuze, wakimaliza kama tutaruhusiwa kwenda tuende, lakini kwa sasa hivi kwa ubinafsi au kwa madereva wengine wenzangu tumeogopa, kwa sababu kuna wengine walilala upande wa Tanzania usiku, wakaamushwa, wakataka kupelekwa karantini, wakakuwa na kichwa kigumu, wakarudi upande wa Kenya wakalala pale, lakini magari wakayaacha upande wa Kenya. Sasa magari yako upande wa Kenya, magari ya Tanzania ya Kenya yako upande wa Tanzania, lakini madereva wameogopa kukaa Tanzania, wamerudi upande wa Kenya.
Unamwogopa kiongozi?
Unaogopa boss?
Mheshimiwa Nyarume, karibu to the county.
Jomoko donjo kacha no dhi complain on clearance of their nini. Gin gi truck to gidwa nobed cleared. Ochalo ni midako.
Mama ine mikelo jo citizen kaka. Irao ikauludi. Mikelo jo citizen.
Chukua na namba plate hizi ni za Kenya.
Wewe mauta.
Ona niga nika ndio gende.
Mheshimiwa, what is happening? They have been returned back.
Lakini hapa mula mheshimiwa. Kwa uchungu najitolea. Tulichoka mwigo.